Haya, haya, haya. So Your Excellency, as you are aware, and one of the items that was really popular amongst the age set that we're targeting was car wash. And the car wash here, we've got some that are electric, some that are gasoline powered, and a total of 181 groups from all over Nairobi in wards requested for these machines. Let me invite you to see 181 groups. And each group is getting two machines and a 5,000 liter water tank. Najua hapa ndani hata kwa hiyo group kuna City Park Youth, kuna One Love Car Wash, na I'd say by the end of today we'll have included into and 5,000 liter water tank. Najua hapa ndani hata kwa hiyo group kuna City Park Youth and One Love Car Wash, na I'd say by the end of today we'll have included into. There's a delay. But these people, by the time they leave today, they are now in an income bracket that we can comfortably say 30 to 60,000 a month watakuwa wanatengeleza per group. Asante sana. Let's go to the second station. Now, being a city that has events and night economy, the other very popular item was tents and chairs. And we actually had underestimated the demand. So when we started receiving the demands for tents, we went to certain groups and asked them, "Why are you taking this item?" And then we realized there is a micro event economy ya mkutano za chama, mkutano za sacco, mikutano za funeral, and the general income for every hire is between 7 to 10,000. So we have 380 groups from all over Nairobi. All of them will get 100 chairs and a 100 seat capacity tent by the time they leave here today, meaning all these groups will now be in an income bracket of 40 to 80,000 a month. And this gentleman here is the one who has done the logistics to plan how it will all be done. Now, after that, mji wa Nairobi ni ya kusonga songa. So now, Senke. Hiyo ni bodaboda, pikipiki. 63 groups asked for bodabodas. Na as they requested, na mmoja wao ni ule alituombea, ndio hii mali yao. And also the governor of Nairobi also, through your office, has also supported us with another bunch of about 255 motorbikes. So in total, we have over 350 bikes to give today. And they are all here, fueled, ready to go. Hawatabeba na pickup. This one I'll ask you to come closer. Oh, wacha tukue sure zinafanya kazi. Yeah. Lakini iko na delay. Iko sawa. Usiniambie kitu kama hiyo. Okay.
One for the driver, one for the passenger, and an insurance card.
Fungua barabara.
Open for him the visor.
Mtolee visor ya helmet.
Ifungue hata.
Bas. Sasa uko na msupa kwa Senke. Mdondoe, mdondoe.
Ah, ishakuwa, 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 ishakuwa. Haya. Si amembeba. Haya, utaongea. Wewe na wewe. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Here, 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 here. Anakuja hapa. Haya. Wapi fare?
Wewe hujalipa fare?
Okay, here, here, here now. We are here now.
Alipe na M-Pesa.
Your Excellency, kuna kitu inaitwa public address system. Like I mentioned earlier, the microeconomy of events, especially in Nairobi, this is a very critical kit. I'll let these good gentlemen tell us what they're giving people, but we've got 180, 121 groups that each living with a full kit of a public address system today.
This is a complete PA system that comprises of a powered mixer, two long-range speakers, wireless microphone, and the accessories. So it's able to cover several events, ruracio, birthday parties, weddings. Yeah, it's a complete system.
So sauti itasikika Nairobi kona zote. Over here, we have the grooming industry under the creative economy. This one employs incredibly. This is a full salon kit that we are giving 49 groups in Nairobi. They can do manicure, pedicure, and all hairdos. This is a demonstration of how it will be, but I'll ask one of them to tell us what is in this set.
What we have here is called a stove tongs. Stove tongs, it's used for curling hair. We also have a foot spa. We have a UV for putting like this nail gel, mikono ndani. This is for steamer for your hair. And then these are both dryers. Alafu hii pia hapa ni ya kuosha nywele.
So rais, hapa 49 groups zinatoka leo. Hapa ni kinyozi. Mimi personally sitembeangi sana. But 20 groups today watatoka hapa na full kit za kuanzisha vinyozi. Viti mbili na machine ndio hiyo mali yao hapo. And next, hapa sasa ndio tunaguza roho ya Nairobi. Tailoring machines. 49 women groups walisema wamechoka kukodi machine 300 kila siku. So when they leave here today, kila group ina mashini tatu, hizi za Singer na moja ya overlock. So it's total 4 machines, meaning that group can now exist in an income bracket of between 40 and 60,000 monthly. Asante sana. Yes. And this way, when you go to maeneo kama za Gikomba huko, kuna biashara ya mbao. Kuna vikundi tumepata from various wards and they asked for wood cutting machines. The big one is here, and then there is a circular one which is in this box, which means, yes.
Cutting wood iko na uwezo wa kukata kila aina ya mbao. Kila hengo iko na uwezo, ni mashine yani iko na uwezo ya kusaidia mwananchi. Inaweza kata Engo zote, iwe ni straight, iwe ni circular ama triangle, iko na uwezo wa kusaidia mwananchi. Sasa hii ya chini ni mashini ya kupiga randa, iko na uwezo wa kupasua kama mbao ni pana, uwezo wa kupasua ile size unataka, na iko na uwezo wa kufanya kazi 8 hours non-stop bila kuzimika. Kwa hivyo tuko na imani kwamba itasaidia mwananchi kutoka kwa
Unaweza kunitengenezea ile doors ya affordable housing?
Yes, inaweza kutengeneza doors za affordable house, na pia inatengeneza mpaka hata mbao za roofing hizi affordable house, na kazi mingi sana mpaka viti za kila kazi. Asante kabisa.
So Your Excellency, this way, 7 groups asked for this na mali yao iko hapa. Hapa tukiangalia nyuma hivi tutarudi. I want to talk to you about this. Hii ni double roller. Group moja iko Mathare. Tunajua huko barabara bado. Hao wenyewe wamesema tukiwa empower na hii, they'll support in maintaining their roads. So they are living here today with their double roller. Hapa naona Sakaja amekaribia. Hii ni section ya Waluhya. Posho mills ziko 6 na tumeverify ni group za Waluhya zote. Wakitoka hapa watabeba posho mill zao fully kitted na Hoover, and this is 80 to 100,000 income bracket a month. And behind here where KJ is ni concrete mixers. There are 3 groups that ask for them and extra wheelbarrows, and we have them for them. So hao wamejipanga venye waliitisha. Sawa sawa, tuende hivi. Eastleigh South. Tunajua Eastleigh iko na shida ya maji. And public health and water sanitation is one of the goals of your administration. So these two groups, tukienda kwa ground, we found that if we support them with this, what they asked for, between 300 and 400 households will now have access to clean water at a very affordable price. So the two groups from Eastleigh work on a reverse osmosis system to be able to vend water at really, really affordable prices. Kuna jamaa moja alikwama, akasema yeye mambo ya tent hataki, anataka air compressor. It's a group in Westlands, whatever wanajua watafanya nayo watapata. Then here kuna washing machines. These washing machines are for 11 groups and they industrial so that they can do business. Ya ile maeneo mabachela ni wengi, unaacha nguo unaoshewa. So hey, asante bosi. 11 groups can now do biashara ya kufua na kuosha nguo in the microeconomy. This one, in fact, there's a bakery you have visited, karibu na Nairobi River. Yes. Hii ni request yao. Na ziko groups 3 for industrial oven. Baking na hiyo maneno yao yote watatoka nayo leo. Twende namna hii. Najua nimewaingilia Waluhya lakini ni sawa tu.
Hizi group ni za Kawangware na Kangemi. Hata Wahindi.
Your Excellency, now, upishi, catering services. We had very, very many women groups that requested for catering equipment. And I'll let the lady explain ni nini tunawapea, but in total there are 80 groups from all the wards.
I have a set of, niko na set ya 80 groups. Each group wanapata 5 serving dishes, 100 sets of plates, glass ya maji, ya chai, kila mtu anapata 84 pieces. Tuko na all cutleries, kila mtu anapata 100 pieces each group. Asante sana mheshimiwa, sisi kama wamama ni wachapakazi. Thank you, Your Excellency.
Hapo sawa, hapo sawa. As we go down, Your Excellency, these are the other 255 bikes that today zitatoka na zilete traffic jam Nairobi.
Fully fueled, ziko na ngata. Already fueled, ni kutoka na kwenda. Okay, Your Excellency, hapa sasa tunaingia kwa vitu za digital. Hapa kuna jamaa waliitisha welding machines and these are 13 groups. So each had requested one, but kufanya hesabu na kuona capacity ya kazi yao, they'll each get 3. One high capacity na 2 medium. Same same kwa hii group kuna watu waliitisha generator ya kufanya biashara ya kuonesha video hall. The equipments are here and these are the sample of the welding machines zenye watatoka nayo hapa leo. Hii blender, 2 women groups who do fruit juice business waliitisha blender mbili mbili, but we've decided to give them 10 each ndio wakuwe empowered sawa sawa. As we make affordable housing, na najua nyumba ziko na tile sawa sawa, there are groups that have asked for floor and carpet washing machines. I underestimated the income from this thing. Hii kitu kwa mwezi unalalisha 50 60 ukiwa unaosha tu usiku. Yeah, at night you just go at night, 50 60,000 ikosi kwa mwezi. So 6 groups each getting 2. Over here, what do you have here?
Tuko na vitu za cyber, tuko na group sita. Each tunawapea four desktop and then a printer, na tuko na gaming PlayStation which tunapeana bado na one screen. Yes.
Thank you so much. Hapa, Your Excellency, there are 6 groups that do street photography and podcast. So we've equipped them na kila kitu yao, lights, camera na ile vitu yote wanahitaji. Here, there are groups who do industrial printing like this.
Industrial print.
Yes. Na wamepata large format printers na DTF printer.
Every hustle matters.
Ndio hiyo sasa.
Very good.
Sijui hapo kwa crowd kama Jembe Teshi Kayole master wako. Jembe Teshi Kayole walituambia wanataka studio. Mahali wanaweza tengeleza mziki, riziki ingie. Ndio hii mali yao. Wanatoka hapa na studio sawa. Unakumbuka nikikwambia ule mzee wa Embakasi? Ule alituambia sausage na smoky tusimpange na kitu ingine. They are getting 10.
Hapa kuna side ya mayai na kuna side ya smoky, alafu hapa juu unaweka zile mazagazaga, alafu hapa chini kuna mahali una set kale kajiko ka kufanya inakuwa na ile steam, alafu iko warmer. Eh? Sio chapo, si una set side moja. Alafu sasa unakatanishia hapa juu.
So hii biashara yako inatoa kama pesa ngapi?
Si mbaya, inalingana na ile stock yenye umeweka. Uko na trolley, uko na tray mbili ya mayai, unapata faida ya tray zingine tatu ama nne. Yeah. Akanjo siku hizi hawatusumbui, hakuna kukimbia.
Hao walikwama, walisema mambo yao ilianza na mkokoteni, waongezwe stock.
Hii ndio biashara yako?
So hawa hawataki complication. Just add The assets. Hiyo ingine hawataki. Tuje hapa. Sasa hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kabla nikueleze, wacha kwanza nione kama unaelewa hii ni nini. Tubreakie gear. Wacha bosi ya break. Iko. So hapa kuna group tatu wali insist on pool table, zote zinapata mbili. And this gentleman is the one who has actually done hii layout yote na kufanya logistics ya kufikisha vitu hapa. Haya, tuendelee. Sasa hapa is where we'll do verification of the group chairman, and then once you are verified, you are allowed in to pick your item from your respective station. This is our secretariat, the people who have worked hard. Hii mambo ikue. So before you proceed, hii ni Gen Z Orange and wazee.
Hi, how are you, good people? Thank you very much. Thank you. Congratulations. You've done a wonderful job. Asante sana. Thank you very much. Shukrani boss. Very good. Asante sana. Pongezi. Pongezi kabisa. Congratulations. Thank you very much. Thank you very much. Pongezi. Asante sana. Very good. Hello. How are you? Very good. Jambo. Hello, how are you? Habari yako boss?
Hawajalala watu.
Hello, how are you, my dear? Very good. Salama kabisa. Congratulations. Thank you. Hello, how are you? Very good.
That's it.
Yes. Yeah, thank you, my friend. Thank you. Thank you. Thank you. Yes.
Check.
Mason.
Nairobi wapi kelele State House?
Weka ngoma.
Rais akikuja, nataka tuicheze kinairobi watu wangu. Nataka unionyeshe tutam, nionyeshe tutam. Wapi tutam kwa hewa? Asante. Asante. Sawa. Nairobi, rais akikaribia jukwaa, nataka nikuletee vijana wa town, vijana wa Nairobi. Wapi kelele ya Brooklyn Boys?
Every hustle matters. Mason.
Watu wangu changamkia, watu wa mtaa.
Tulikuwa na dream ya kutoka kwa block, yani to get rich.
8. Yo, tulikuwa na dream ya kutoka kwa block, yani to get rich, to short, nikilala mocha maisha yangu kwa mikono ya God, ademkumbuke.
Ati yani to get Tomoken shot, nikilala mocha maisha yangu kwa mkono ya God na demkumbuke.